Chanjani.
Wa jimbo la Chake Chake Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan amekabidhi vifaa vya michezo na fedha taslim kwa timu 13 za jimbo la Chake Chake ili kuondosha malalamiko ya timu kutokuwa na fedha za usajili na vifaa vya michezo. Alivyokabidhi ni mpira mitano kwa kila timu, jezi seti moja, soksi na fedha shilingi 350,000 kwa timu za daraja la kwanza taifa Zanzibar, 250,000 kwa timu za daraja la kwanza taifa Pemba, ngazi ya taifa na ngazi ya mkoa, na shilingi 100,000 kwa timu za daraja la pili wilaya.
Kwa hiyo hivi vitu vifike kwa walengwa na mkawaambie watu, na sisi mimi na mwakilishi tutapita kiwanja kimoja kimoja kuja kuwauliza watu vifaa mliletewa na mliambiwa vilitoka wapi na huo msaada tulotoa. Kwa hivyo hizi pesa zisije zikaishia mifukoni mwa watu jamani. Halafu baada ya siku mbili tena mwamtafuta mbunge paza private ya njoo njoo njoo. Manake tutakuja kushindwa kuelewana, alafu tutakuja kuona na wabaya. Huu msaada ufike kwenye lengo. Sambamba na hili, ofisi ya mbunge na mwakilishi imenunua usafiri wa basi kwa ajili ya jimbo. Moja kati ya lengo la hilo basi linalokuja ni kuwasaidia kufika kwenye viwanja vyenu vya mchezo siku za mechi. Kwa hiyo asiyakapigiwa mbunge, nataka 30,000 ya nauli. 10,000 hatuna, sie tutaenda Gombani. 5,000 tutataka maji. Hizo tupunguzianeni. Kwa sababu mimi siamini kama itafika hiyo. Nikikupa wewe personal, nani anajua kama nimekupa? Tuondoani zile sentiment za kumsaidia mtu mmoja mmoja, kwa sababu hiyo mizigo ni mikubwa. Sisi tupo kwa kusaidia watu collective. Leo kwa hili tukio tunalolifanya tunagusa vijana zaidi ya 100 wa jimbo la Chake Chake. Zaidi. Sasa tuoneane huruma, tuwe tunasaidiana manake. Kwa hiyo basi linakuja na litafika soon. Kuna utaratibu utakuwepo, litakuwepo jimboni na katibu wa jimbo atakuwepo wa mbunge na mwakilishi. Ukilitaka una mechi kwenye ratiba, unasema siku mbili kabla, tutaweka utaratibu kwamba tarehe 20 na mechi saa 8 naomba kupelekwa Gombani, mimi natoka Chanja Mjawiri. Kwa hiyo utakuja chukuliwa Chanja Mjawiri, utapelekwa bure. Ratiba zikipandana, Chipkizi anacheza Kinyasini na MFT anacheza Gombani. Wa Kinyasini tutamuonea huruma, maana yeye ndio anaenda mbali. Waki huyu wa MFT asije akapiga simu, sie tuende, lakini basi la wapeleka watu, tunaomba tupewe nauli. Tu hapa tumewakava watu sio wengi, kwa sababu hivi ni vilabu tu ambazo ni official tumechukua form. Lakini kuna timu nyingi za Shibua bado tuna wajibu wa kuzisaidia nazo, zaidi ya 50. Malengo yetu mimi na mwakilishi ni kwamba kuna kombe la mbunge na mwakilishi linakuja. Hilo kombe litajumuisha vilabu visivyo rasmi, maanake vile ambavyo sio lazima viwe ni timu zilizosajiliwa, ni maskani hizo timu, hivyo vigenge tunavyoviita wenyewe, timu hizo ambazo sio rasmi, lakini za jimbo zima. Huko pia tutatoa vifaa ambapo wao ambao hawatapata leo watakuja kupata season hiyo. Manake hapo tutakuwa tumewafika wote rasmi na wasio rasmi. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa sababu hilo kombe litakuwa bure, hamlipi ada, ni timu tu kuchukua jezi wakaja wakashiriki kombe. Wao watakuwa kama maskani. Kwa mfano Nyamboto, si wanayo timu pale, wao watasaidiwa kipindi hicho. Hapa ipo timu za wazee, wao watasaidiwa kipindi hicho. Sasa hivi tumefanya hivi kwa sababu sasa hivi ndio kuna uhitaji wa nyie. Hali ni mbaya kipindi hichi, nyinyi ndio mumekwama. Kwa hiyo tumekuwa mwana sasa hivi kwanza, ili kwanza tusogee, kombe la mwakilishi na mbunge likija tutapata kwa pamoja. Kwa hiyo huo ndo wasia wetu. Haya tunaahidi hayataishia mwaka huu, yatakuwepo na yatakuwepo. Muhimu mtupe ushirikiano kila mwaka, pengine mwakani ili yataboreka zaidi. Leo tumetoa nusu, nyingine mkachangie, mwakani pengine zote zitatoka na pea zaidi ya moja ya jezi. Tuombeane heri, tuombeane nguvu, tutekeleze majukumu tuliyoahidi watu ili tufike.
Afisa mdhamini Wizara ya Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo Fatuma Hamadi Rajab amewataka Wanamichezo hao kushirikiana na viongozi wao wa jimbo ili kuondosha changamoto za michezo katika timu zao.
Jitihada yao ya maksudi kuona kwamba lazima sasa tupambane na tupandishe maendeleo ya vijana, na imani kwamba atapita katika hatua zote, lakini wenyewe wanasema kwanza wameanza na nini? Michezo. Hongereni sana.
Haya, asante.
Lakini hongera hizi jamani, tutakuwa sisi hatutowatendea haki kama hawa hatutawapa mashirikiano. Lazima sisi kama sisi tusikubali ile kama labda kwa nia tu kwamba atuchukue tu vifaa, lakini sisi kama sisi tuwe na moyo wa mashirikiano, kwa sababu kama wanavyotangulia wenyewe kusema, jamani, wamepita viongozi wengi na kuna viongozi unahangaika naye bega kwa bega, lakini mwisho wa siku anapopata, unapokwenda kukwambia hujanipa wewe, nimepewa na rais. Na haya ndio alikuwa kitukumba katika vijiji vyetu. Lakini Mwenyezi Mungu katushushia viongozi ambao wana nia njema na imani, kwa sababu anachokipata si hatukijui, lakini wao tu hajasema kama labda nikaanzishe foundation au vipi. Kwanza katufikiria sisi vijana katika sekta ya michezo. Kwa hiyo lazima kama hatutowapa mashirikiano, basi tutawafelisha hawa na tutafeli na sie, kwa sababu na yeye mwisho wa siku atachoka. Lakini sisi imani yetu ni kwamba hawa tuwe nao bega kwa bega jamani, ili hizi kazi ziende. Hili kero la michezo kwa kweli lilikuwa lishakuwa la siku nyingi sana, na hili si kwamba halionekani, linaonekana. Na sisi kama wizara tu, nafikiri mratibu anajua, Bimwache anajua kwamba inafika wakati mpaka sisi wenyewe inatuia vigumu, kwa sababu tunatoa pesa zetu mifukoni kusaidia vijana wa sekta za michezo. Lakini sasa na sisi kama wizara tunapata faraja kuona kwamba tayari kuna mwega ambao tukikaa pamoja tukisaidiana, basi mimi nina imani kwamba vijana wetu wa michezo tutakwenda pazuri, na hili inshallah tutafika kwa uwezo wa Mungu. Kikubwa zaidi tujue, na pia nasisitiza zaidi, kama ni vijana na nyinyi ni wadau wa michezo na ni viongozi wa michezo, tusisahau pia kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025, kwa sababu pia yameelezwa sisi kama vijana katika sekta ya michezo na katika sekta zote hususan vijana, inatufanyia nini serikali yetu, na yale yaliyoelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, hawa ndio watendaji tukishirikiana na serikali. Kuna kipengele cha 189 ukurasa 189 ibara ya 139b, ilani inaielekeza serikali kwamba ijaribu kutengeneza ajira ikiwa ni binafsi au ikiwa ni za serikali, lakini itakapofika 2025 vijana 300,000 tu tayari wameshapata nini? Ajira. Na hususan kasisitiza sasa kwamba hususan vijana. Kwa hiyo sisi kama vijana, kwa sababu tunajua kupitia michezo jamani pia kuna ajira. Kupitia michezo lakini tunajenga afya. Kupitia michezo yani tunaondoa mambo mbalimbali, yani sisi wenyewe kama viongozi. Basi itakapofika kama tukashikamana sasa kwenye michezo, mie nina imani jamani, hata hivi vyombo vya ulinzi na usalama, hivi vyombo vyetu ambavyo ni vya mahakama tutavipunguzia kazi, kwa sababu kuna mambo mengi sana yatapungua. Mambo ya ubakaji yatapungua kwa sababu vijana wengi tayari wanajishirikisha katika michezo. Vijana wengi sana wenyewe wanajiajiri katika michezo. Kwa hiyo sisi na nyinyi tushirikiane pamoja ili tuhakikishe kwamba tunapambana na janga hili na hawa ambao hawataki maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo lazima sisi tupambane ili tuhakikishe kwamba tunapiga hatua, na hatua zenyewe ndo kama hizi. Mimi niwapongeze sana sana sana, manake pia wamesema kwamba wamenunua na usafiri kwa ajili ya jimbo la Chake Chake. Hii yote ni maumivu walionayo, na haya ni kweli kwamba waliahidi katika uchaguzi, na wao sasa hawasemi kwa mdomo, wanatekeleza kwa vitendo. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anatekeleza na anatimiza zile ahadi zake alizozitoa, kwa sababu hapa kusema, lakini kesho akhera ni kwenda kuulizwa. Sasa je, amewafanyia nini wale wananchi ambao walimchagua katika jimbo? Mwenyezi Mungu awajalie na moyo huu huu, wasije wakabadilika. Lakini tunasema katika misemo yetu ya Kiswahili kwamba ishara njema inaonekana.
Na Huu msimamo huu asiweze kutuacha mkono, aweze na kubadilisha baada ya kipindi, iweze tupate vifaa vingine kama viatu. Mara tumepata jezi, lakini mara kuja tupate na viatu, ndio muhimu. Mimi nasema akatufanyia mazuri tu.
Kupatikana kwa vifaa hivi kutoka kwa mbunge wetu wa jimbo la Chake Chake, nahisi kwamba itainua ile morali na jitihada za vijana wetu kuweza kuona kwamba viongozi wao wanajitahidi katika kuboresha hizi timu zetu na kuonyesha kwamba jitihada za kuweza kusonga mbele katika masuala ya michezo. Nithubutu kusema kwamba vimekuja muda mwafaka, kwa sababu changamoto zetu sana ni masuala haya ya vifaa. Timu nyingi zinakuwa hazifanyi vizuri kutokana na kwamba vinashindwa kujiwezesha wenyewe mpaka vipate ufadhili, na ufadhili ni kwamba ni mgumu, lakini kwa jitihada za mbunge wetu na mwakilishi tumeona kwamba vifaa hivi vitaweza kutusaidia na kuweza kuonesha kwamba.